Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Tupo na Janeth Rite ambaye ni mwenyekiti mpya wa ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo, lakini pia ni diwani wa zamani wa kata ya Kunduchi pale jimbo la Kawe. Na Janeth amekuwa akihudumu kama naibu katibu wa uenezi pamoja na mawasiliano wa ACT Wazalendo kwa muda mrefu. Janeth, hongereni na mkutano mkuu. Naona watu ni wengi kweli kweli kwenye mkutano huu.
Asante sana, nashukuru Charles.
Labda tuambie, umetoka kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo, yapi makubwa watu watarajie kutoka kwako baada ya wanachama wenzako kukupa thamani?
Yapo mengi. Wakati tunachaguliwa, mimi na mgombea mwenzangu Bi Mkunga Sadala tuliyazungumza kama vipaumbele. Chama chetu kinategemea sana hizi ngome. Ili chama kiweze kukua kinahitaji ngome ya wanawake, ngome ya vijana, ngome ya wazee, na yenyewe iwe ni kubwa. Muunganiko wa hizi ngome ndio unapelekea kutengeneza chama kikubwa. Kwa hiyo moja ya vipaumbele vyetu tumesema tunahitaji tuhakikishe ule wigo mpana wa wanawake kwa maana ya nafasi zao zimeongezeka kwenye matawi, kata, majimbo na mkoa. Sasa hivi muundo wa ngome ni watu 7 7, kwa maana ya mwenyekiti, katibu, mwenezi, mipango na chaguzi na wale wajumbe wawili. Kwa hiyo ngome ina viongozi 7. Sasa tumesema baada ya kuzindua hii sera ya jinsia tunatarajia kwamba tupate ushiriki wa wanawake uwe mkubwa kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Sasa basi, ili ushiriki uwe mkubwa, kama ngazi ya chama, kwa mujibu wa katiba, viongozi wa chama wako 15. Why viongozi wa wanawake wako 7? Sasa nikasema nitapeleka mapendekezo kwenye secretariat na vyombo vya chama kwamba tuboreshe mfumo wa wanawake uwe na viongozi 15. Sasa for the time being, kabla tujapata huo mwongozo kwa mujibu wa kanuni na katiba, tutahakikisha katika kila ngazi ya viongozi wa ngome tuwe na viongozi 15, maana wale viongozi 8 tunaweza tukawapa jina lolote kwamba hamasa ya ngome. Kwa hiyo katika kila watu 7 waongezeke watu 8, ifanye idadi ya watu 15. Utaangalia kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam una majimbo 10. Kwa hiyo katika kila jimbo tukiongeza watu 15 tutakuwa tumeongeza viongozi wanawake wengi. Kwa hiyo huo ni moja ya mpango wetu. Lakini ipo changamoto nyingine ambayo wanawake wengi wanakabiliana nayo, hasa changamoto ya kiuchumi. Na ili waweze kuboresha uchumi wao, wanawake wengi wanaangukia kwenye mikopo ya aina mbalimbali, mikopo yenye majina ya fadhaha na karaha. Kuna mikopo inaitwa kausha damu, kuna mikopo ina majina mengi mbalimbali, na mikopo hiyo inakausha damu kweli, kwa sababu mtu anapokopa badala aendeleze kile ambacho alichofanya akope, anajikuta anaangukia kwenye riba kubwa, na mwisho wa siku hawezi kufanya biashara kama ambavyo ametarajia. Kwa sisi tumesema kupitia chama chetu kimeanzisha Shusha Tanga SACCOS. Sasa ile SACCOS ya wanachama ni jukumu letu sasa sisi wanawake kuwahamasisha wanawake wengine nchi nzima, kwanza waifahamu Shusha Tanga SACCOS, lakini pili wajiunge, na baada ya kujiunga wataepukana na hiyo mikopo ya kausha damu, kwa sababu mikopo ya Shusha Tanga ni mikopo ambayo haina riba. Kwa hiyo wanawake wengi wa ACT wataboresha mitaji yao kupitia hii mikopo ya Shusha Tanga SACCOS.
Janeth, moja kati ya changamoto ambayo inawakabili wanawake kwenye siasa inayotajwa mara kwa mara ni rushwa ya ngono.
Yeah.
ACT Wazalendo bado ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi. Hamjabahatika kupata viti maalum ambapo katika vyama vingine huwa vinazua utata mkubwa sana wakati wa kugawiwa, lakini 2025 kwa mambo yenu yanavyoenda, huenda ikawa ni miongoni mwa watu ambao vyama ambavyo vimepata viti maalum.
Yeah. Yes.
Nyinyi kwa katiba, kanuni na taratibu zenu mnaiona hii changamoto na mmeandaa utaratibu gani wa upatikanaji wa hizi nafasi za viti maalum kwa upande wa ubunge pamoja na udiwani ili kuhakikisha zile kashfa za ngono haziibuki, rushwa za ngono haziibuki katikati ya michakato hii ya kiuchaguzi?
Yeah, kama hizo zitaibuka itakuwa ni mapenzi ya watu tu kuanza kuibua hizo kashfa. ACT Wazalendo tuna historia. Ukiangalia Ndani ya secretariat ya kwetu ya chama ACT Wazalendo ina wanaume nusu, wanawake nusu. Ukiangalia baraza kivuli la mawaziri la kwetu la ACT Wazalendo ni wanawake nusu, wanaume nusu. Hata hizo nafasi, maana yake kungekuwa na mambo ya rushwa yangeanza kuonekana kupitia kwenye nafasi ambazo zipo. Sisi ACT Wazalendo kupitia viongozi wetu ni waumini wa kuhakikisha kwamba mwanamke anainuka. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba dhamira ile ile waliokuwa nayo mwanzo wakiwa wanatengeneza vyombo vya maamuzi, kwa sababu sekretariat ni chombo kikubwa. Baraza kivuli la mawaziri wao umeliona, ni baraza ambalo liko vibrant, ni baraza kubwa, umenielewa, linazungumza vitu vikubwa nyeti, lakini baraza hilo lina wanawake nusu kwa nusu na hakuna hiyo kashfa ya ngono. Kwa hiyo naamini kabisa sisi ACT Wazalendo ni chama mbadala na tumejifunza mambo mengi na yale mapungufu mengi ambayo tumeyaona kwenye vyama mbalimbali. Ninaamini ACT Wazalendo hakutatokea kitu cha namna hiyo.
Wewe una uzoefu wa kuchaguliwa kuwa diwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kata ya Kunduchi wakati ule.
Yes.
Rafiki yako wa zamani, sina hakika kama bado ni rafiki yako, Halima James Mdee akiwa mbunge wa jimbo la Kawe, wewe ulikuwa diwani wa kata ya Kunduchi kupitia Chadema. Sasa hivi amefukuzwa wanachama Chadema. Umeshazungumza labda kumkaribisha ACT Wazalendo na pengine kuteta mawili matatu kama watu mliokuwa mkifanya kazi pamoja wakati wa nyuma.
Kwanza ACT Wazalendo ni taasisi kubwa, lakini pia bado tunahitaji wanachama. Tunahitaji wanachama aina mbalimbali. Hivyo basi hata Halima kama anavutiwa na ACT Wazalendo tunamkaribisha kwa mikono yote miwili. Kusema kwamba nimewahi kupata nafasi ya kuzungumza naye, sijawahi kupata nafasi ya kuzungumza naye. Lakini ikitokea nimepata nafasi ya kuzungumza naye, nitamkaribisha ACT Wazalendo kwa mikono miwili. Yes.
Uchaguzi huu unaokuja 2025 tayari watu wameshaanza kuandaa kata na majimbo ambao wanataka kuwania.
Yeah, wameanza.
Kwa upande wako vipi? Inabidi uoneshe kwa vitendo wanawake kwamba wanaweza kwenda kuwania nafasi mbalimbali. Wewe unajipanga kwenye jimbo au kata ipi?
Ya kwanza ndio maana mara nyingi sionekani mjini. Mara nyingi nakuwa niko mkoa wa Tabora. Na mimi ninajenga jimbo la Ulyankulu. Hivi sasa jimbo limekuwa zuri, limependeza, limebakia kufanyiwa finishing tu ili tuweze kulichukua. Kwa hiyo mimi nakwenda kugombea jimbo la Ulyankulu Tabora. Mimi ni mwanamke ambaye ukweli sipendi vya kupewa. Mimi ni mwanamke ambaye napenda kupambana, kutafuta niweze kupata kitu mkononi. Ikitokea bahati mbaya iwe bahati mbaya, lakini ukweli kama unavyosema, nimekuwa diwani wa Kunduchi mara tu nilipoingia Chadema, na natarajia kwamba kwa ACT Wazalendo kwa jimbo la Ulyankulu kwa sasa lilivyo naweza kulichukua mapema sana asubuhi.
Mmeandaa kiasi gani wanawake kushiriki kwenye kuwania majimbo na kata mbalimbali badala ya kusubiri nafasi za viti maalum ambazo zinaonekana kama ni nafasi za dezo hivi, na nafasi za majimbo na kata kuna watu ambao hawazifuati. Kuna watu wanakaa kwenye viti maalum kwa muda mrefu kuonesha kwamba kwenye majimbo na kata ni sehemu inayoogopwa na baadhi ya wanawake. Nyie mmejipangaje kupeleka wanawake kwenye majimbo, kata na ikibidi hata mitaa na vitongoji?
Ya kwa sababu ndiyo kwanza nimeingia na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa wanawake Tanzania. Nina wivu mkubwa na swala zima la wanawake. Wewe utakumbuka niligombea mwenyekiti wa wanawake nikiwa Chadema na bahati mbaya sikupata hiyo nafasi. Lakini pia ACT Wazalendo 2020 niligombea lakini sikupata hiyo nafasi. Ila juzi nimepata nafasi ya kuwatumikia wanawake. Lengo na madhumuni yangu makubwa ni kuwaona wanawake wanashiriki kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Sasa ili washiriki kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi wanapaswa wajengewe uwezo. Wanawake wengi wamepoteza imani na hofu nyingi wanayo. Kwa hiyo mimi ni jukumu langu pamoja na timu yangu ambayo tutapata nafasi ya kutumika sasa kwenda kuwahamasisha. Kwa sasa kujiandaa kwetu ni kupanga mikakati ya kwenda kuwahamasisha wanawake waweze kujiunga. Watakapojiunga tu wanawake na wale ambao wapo, tutazungumza nao kuona namna gani wanajipanga kwenye udiwani, ubunge na kuweza kushinda hivi viti. Inawezekana kabisa.
Day2 News.
We enlighten the dark side.